And as the PBOs have met, now it will be a point of us coming together.
Baadhi ya wanawake kwenye kaunti ya Migori wamewahimiza viongozi kuacha siasa za matusi na badala yake kushirikiana kufanikisha maendeleo kwenye maeneo yao walikochaguliwa. Wakiongozwa na Elizabeth Acheng kutoka wadi ya Ragana Oruba katika eneo bunge la Suna Magharibi, wanawake hao wamemshutumu mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Fatuma Mohamed wakidai kwamba amekuwa akiendeleza siasa za matusi dhidi ya viongozi wengine badala ya kuyatekeleza majukumu yake kwa jamii. Acheng ameonya viongozi kwamba wamesalia na chini ya miaka 2 pekee ya kutekeleza ahadi zao walizotoa kwa wakazi wakati wa kampeni.
Hatujafurahia kama wamama wa Migori County pamoja na Suna West. Women rep wetu mwenye tulimwalika anatuaibisha. Akiwa kwenye meeting yoyote, matamshi yenye anatoa hapo haitufurahishi. Anaongea matope, anaongea mambo ya bedroom, na tuko na watoto na tuko na mababu zetu. Badala ya kuongea maendeleo yake yenye hata hatujawahi ona na hatuoni na hatujui kama tutaona. Tumebaki na miaka 2.5. Hatujui tutaona maendeleo yake kutokea siku gani.
Mambo ya ngafu hatujaona ukitoa, mambo ya basari hatujaona umetoa, mambo ya ujenzi maendeleo ya wamama hatujaona umetoa.
Ametuaibisha kabisa. Hiyo mambo ya siri ya bedroom hatujui nini Fatuma anataka kwa Masara. Aende akae na Masara pamoja, waongeleshe, amuombe msamaha.
Mheshimiwa Fatuma, you are bringing shame and disunity in our county. We elected you to work for us, and the only work you know to do is to walk up and down, telling us how Mheshimiwa Masara seduced you.
Naye waziri wa maeneo kame na masuala ya Afrika Mashariki Penina Malonza sasa